Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani? Ona dada Kipi anataka mali yake, amini haki yake. Kikobe hataki kusikia. Kipi anataka mali yake, amini haki yake. Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani? Kipi anataka mali yake, amini haki yake. Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu.
Kabuga rafiki yangu, hali ndio kama hii, nyumba haina amani hata kidogo. Nashindwa hata kuelewa, sijui nifanyeje.
Usijali Kimboto, siku zote magumu hayaji hivi. Ukiona hivyo ujue kuna sababu, huenda kuna kitu kikaongezeka au kikapungua kwako.
Kabuga rafiki yangu, Mwenyezi Mungu akipanga jambo lake, mimi ni nani hadi nizuie? Kikubwa tu mimi ni kuwa makini.
Ngoja nikuache, nitarudi baadaye ili nije tukae tuongee na shemeji kidogo kuhusu hili swala, maana linaharibu hadi kazi zetu.
Sawa, na mimi ngoja nimsubiri, hata ndani siingii, atanikuta hapa hapa nje nimelala.
Kipi anataka mali yake, amini haki yake. Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada kia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani?
Hivi Mwasigwa, una ujasiri gani wa kuishi na mwanaume tapeli kama huyu eh? Ninachohitaji mimi, twende tukaweke mipaka vizuri kule shamba.
Huo sio ustaarabu. Wewe ni wa kiume, ungemsubiri mwanaume mwenzako ili mtumishiane. Kuhusu haya mashamba, mimi sihusiki.
Za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani? Kipi anataka mali yake, amini haki yake. Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani.
Kakikobe, hutakiwi kuwa hivyo kwa kuwa utapoteza mwelekeo wa dira yako. Kufanya maamuzi ni lazima uwe na uwezo na uthubutu.
Carolina, Wahenga husema ukiona mtu mzima analia, basi ujue kuna jambo. Sasa we aache tu, usije ukakomaza fikra zako, kwani ninachopitia ni adhabu tosha.
Mwasigwa, hiki kibao lazima utakilipia. Hiki kibao lazima utakilipia tu. Alafu nikwambie kitu, huyo mume wako nampa siku hii, siku moja tu.
Haya ni uso babu wewe, kwenda huko. Haya ni uso hayo.
Sawa sawa, mimi naenda, mimi ninaenda, lakini
Nataka mali ya kiamini
sawa, mimi ninaenda.
Kikobe hataki kusikia mali.
Ni kweli kaka Kikobe, wewe anakuzidi hadi hujui cha kufanya. Je, sembuse mdogo wako? Na ukizingatia hali aliyokuwa nayo na kitachotokea, ujue Mungu kapanga.
Sikutegemea kabisa kama wewe unaweza kuwa faraja kwangu. Acha niguseguse kidogo hapa, nikimaliza nitaondoka. Nakushukuru sana.
Hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Na kaka hawaelewani, tumlaumu nani? Kisa mali
Mume wangu, mume wangu, nimerudi. Mbona umelala hapa nje sasa?
Hapana, nilijipumzisha tu kidogo, usingizi ukanichukua. Ama kweli usingizi ni kifo. Vipi utokako, kwema?
yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani? Taka mali ya kiamini haki yake. Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani,
Ni wewe bwana?
mali za urithi
Eh bwana. Pole pole ndugu yangu aisee.
Sawa.
Aisee. Hujaumia kweli?
Hamna kawaida, hamna, tumepazoea hapa, si unajua tena. Ah, vipi lakini?
Aisee, nashukuru bwana.
Eh?
Aisee, simu yako upatikani sijui na matatizo gani?
Ah, simu si unajua tena hizi simu zetu huko kijijini mtandao unasumbua sumbua kidogo.
Nimepiga simu karibia mara tatu.
Ala!
Lakini wapi?
Simu si unajua tena mtandao.
Kweli.
Hapana, hakuna hata punje ya kumhurumia yatima. Wote wanadai baba alizikuta zile mali, hivyo zile mali ziko chini ya kaka, ibaki huruma yake tu kunigaia.
Hii inawezekana vipi? Ina maana babako hakuwa hawezi kufanya maamuzi yoyote kwa sababu hii mali haimuhusu. Mke wangu, huu ni uonevu. Kwa kuwa wewe umeshaamua kutafuta haki yako, usichoke, pambania haki yako.
Nina wazo. Unaonaje ukaenda kumpeleleza kaka ili ujue amesimamia wapi? Hebu amka tuingie ndani.
Kweli.
Ulijua umepotea?
Ah, tena nilikuwa na wasiwasi kweli. Nasema sasa nitaingilia wapi nitoka haya bwana.
Nye.
Ndio hivyo nimekuja yani kwa
Karibu nyumbani, hapa nyumbani usiogope.
basi bwana.
Tunaweza tuelekea nyumbani kidogo.
Hamna neno.
Haya.
Kikobe hataki kusikia mali zilihusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewa, na kaka hawaelewa. Kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu.
Karibu sana Masauti, nilikuwa naliandaa jiko. Una bahati, yaani ungechelewa kidogo tu.
Haina haja ya salamu nyingi. Najua wewe ni rafiki mkubwa sana Kakobe.
Yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu mali yake ya nini haki yake. Kikobe hataki kusikia mali zilihusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu mali yake ya nini haki yake. Kikobe hataki kusikia mali zilihusu kipini za baba yake.
Naomba tumalizane, vinginevyo mtanilaumu.
Unajua Masauti, hii vita yako sio ya kawaida, kwa maana kunahitaji wazee hapa waje waliamue hili, maana nyie wote mmevikuta hivyo mnavyovigombania.
Za baba yake. Ona dada na kaka
Mama, karibu sana Bivumo.
Asante baba, asante.
Karibu sana. Habari za nyumbani?
Nzuri babangu.
Mwendeleaje na familia?
Twamshukuru Mungu baba, huko kwangu ni changamoto tu.
Ndiyo. Haya ya nini tena? Salama.
Huko kwangu ni changamoto baba.
Ndiyo.
Ile nyumba ya mzee Mgombe imerisiwa ile.
Sawa kabisa.
Sasa mzee Gombe kaacha mtoto mmoja wa kiume na huyo mrisi kapata mtoto wa kike, lakini kuna changamoto ni kubwa, yaani hawa watoto hawaelewani, wanataka mirathi. Huyo mzee Gombe alivyokufa kaacha vijing'ombe pale, king'ombe viwili. Sasa ule mwenzie aliyomrisi ng'ombe zikaendelea kuzaana. Sasa huyu mdogo yani tatea.
Sasa hapa suluhu ni kuwatafuta wazee.
Naondoka. Natumaini ujumbe umekufikia. Naomba ufikishe.
Ujumbe umefika, tena umefika kwa wakati.
Nzaonga nzachoka mvyema nkuka wana wakianza kutoana watatoana miani mirasi. Naba kanja kwa mwenyekiti yangu akani ketara hamuongozo maana ushenza choka kila siku mbu mwenga.
Haya, ndio Tatizo.
Kila siku mbu mwenga. Use mwenyekiti, hebu niambie tatea hawana ni watende yawa.
Pole sana mitihani.
Oh, tatene hivyo.
Do, hiyo shida.
Ah,
Kiva shida na hiyo. Yaani ukiva vurugu ikiinuka mwe mwangu. Ah, ni tabu kuu sana.
Ah, niambie zai.
Imi namba hivi.
Cha kuzingatia, hampaswi kugombana, kwa maana nyie wote ni wahanga wa hizo mali. Haina haja ya kugombana.
Nashukuru kwa kuwa haikuiza. Mimi hili nitalifanyia kazi
Wewe baba.
Inavyopaswa, kwa sababu sitasubiri viharibike. Visharibika sasa ndio wanaanza kupambana, ndio nani kurudisha himaya kwa watu, haitawezekana. Mimi nitakuwa bega kwa bega mamangu, nikusaidie na sisi hapa kijijini tuonekane tuna umoja, ushirikiano. Hatutaangalia watoto wanagombana wauane kwa kitu kinawezekana kukiepusha, lakini hiki Cha kurisiwa hiki au kurisisha mtu hiki, walikuwa na nia nzuri, lakini sisi binadamu wa sasa hivi tumebadilika mioyo ubinadamu hatuna.
Sana baba.
Nataka mali yake amini haki yake. Kikobe hataki kusikia
Mkwangu yani kwe mila za kishamba kukigwa mfune kutenuka mwae mwae ni huku kurisiana washamba wavyonga, lakini use binadamu hivi hawafaa kabisa, hawafaa kabisa yani.
Ni kweli.
Yani weke maslahi mbele, sio binadamu. Usemi namba hivi iwe uya imeniniodeze wazee wangu tike kikao tijigoshwe ndima tikipata jibu titawitanga wajawana titawapatanisha iwe pia ukika na weao nkuda mwikae wavie kama watatu hivi, maana ujatie mwikaza kikao ni mwana kivye na kigoshi asikae wana wagoshi dubila wamvie sio vyedi.
Ni kweli. Ni kweli. Sasa sasa.
Demokrasi kunda mchanganyiko imi namba uya
Ni kweli.
na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani.
jabu kwa mwenye na najigoshwe ndima.
Tumlaumu nani? Ona dada, tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Kisa mali alaumiwe nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Mali yake amini haki yake. Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba
Wallahi kama hizi nywele zingekuwa kubwa ningejifunza kusuka hapa. Napenda sana kazi hii mimi.
Wewe nakusuka wapi kwa wapi jamani?
Mm? Zingekuwa kubwa ungeona mwenyewe.
Wewe kazi yako ni kuinda, bakia na kuinda.
Aha, usinunuie hivyo. Kazi inabadilika bana.
Wewe ule unapenda mboga nako.
Ah, vipi mke wangu? Matatizo yanapungua au yanaongezeka?
Karibu, hapa ndo nyumbani hapa. Ndo hapa sasa.
Kwa bwana mdogo hapa ndio nikae mimi.
Sasa kuna nini hapa bro?
Natoka zangu mjini kabisa kuja kuwekeza nije nikae hapa. Hivi mimi hivi nilivyo nikae hapa kibanda hiki.
Ah! Hapa ndo nyumbani bwana napoishi mimi. Wala usiogope bwana. Hapa ndo nyumbani napoishi mimi.
Bwana mdogo acha masiara bwana. Mimi kabisa kweli nikae hapa.
Karibu nyumbani. Ah!
Eh?
Kwani hapa ukai kwa nini sasa hapa?
Ah, hapana, sio kweli bwana.
Eh? Hamna bwana, twende nyumbani, ingia ndani. Eh?
We hapo mimi sikai. Sikai kabisa. Kweli hivi kabisa hivi hivi. Hapo mimi sikai.
Sikiliza bwana, sikiliza bwana. Kwani hii ni nyumba sio nyumba?
Hivi mimi kabisa nichafuke hivi.
Ah, alafu wewe nawe uogopi. Twende bwana ndani bwana, twenzetu ndani.
Nakwambia hapo mimi siingii, hapo mimi sikai. Tena naondoka zangu, naondoka zangu hapo.
Wewe kwa nini? Ah, hamna bwana, usiondoke bosi, usiondoke bosi. Mimi nimekutoa mbali ujue. Ah, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Kabisa mimi nikae hapa.
Kuna kile kitabu ambacho umesoma. Yale maneno ni ya kweli.
Nimeona kitu cha kufanya kwenye mirathi yangu. Kaka hawezi kunikazia kiasi hiki. Mi naona kuna mtu kamshika masikio.
Kwa hiyo unamaanisha tunatakiwa kuwagombanisha ili tupate nafasi ya kukuweka wewe, si ndio?
Umeona? Eh? Huku kuna watu wanatoa figo. Kuna wachai usiku humu, yaani wanazurura njiani. Ha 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 ha. So jichanganye uondoke.
Eh, bwana we.
Jichanganye.
Watu hawajifigo.
Oh, jichanganye usiingie ndani. Jichanganye usiingie ndani.
Pamoja kweli, pamoja na hivyo ese mimi narudi zangu hapa, mimi sikai.
Ah, bro, bro, sikiliza bwana.
Sikai hapa kabisa hapa mimi hapa.
Hamna bwana, hamna.
Hapa kabisa hapa mimi nikae hivi.
Ah, bro, sikiliza. Wewe usitaki kuingia ndani? Nampigia kuna jambazi wangu. Sisi ndani hapo tunataka nini ndani?
Ndiyo, tambua mume wangu, vita ni mbinu, Na kwa uaminifu nilionao kwa kaka, ni lazima ataniamini tu.
Umekaa vizuri sana mke wangu.
Sande, au umeona nini hapa?
Naona kama nyoka.
Hamna wewe, geto yangu haina nyoka. We twende bwana, hamna nyoka, hamna nyoka. Hamna nyoka iko wapi hapa? Hamna nyoka.
Kweli kuna watu wa figo?
Huku kuna watu wa figo ujue. Sikiliza, yaani huku ukiondoka. Ukiondoka huku. Yaani ukienda huku wewe si mgeni. Kuna wale majambazi wanaficha ninja huko. Aone. Sasa mimi nyumba ina nini jamani?
Umelipata wapi wazo hili?
We, ni master plan.
Ah, we master plan kweli.